Kusoma katika historia, ustaarabu wa Kiislamu ulikuwa katika peak katika zama za Baghdad, zama za kina Harun Rashid. Barabara za Baghdad zimetayarishwa, zimetengenezwa na zina taa za barabarani zinazotumia nta, mishumaa. Wakati Ulaya, London na Paris ni mashimo matupu. Baghdad barabara zina taa, kuna mahospitali. Wakati Ulaya ni masuala ya ushirikina na mizimwi. Kina Ibn Sina ambao wanaitwa Avicenna ukisoma katika vitabu vya historia ya Kizungu. Kina Ibn Rushd, watu waliotengeneza ndege ya kwanza, waliovumbua, wanasema dunia ni duara. Soma historia. Scientist wa mwanzo kabisa Muslims katika dola ya Baghdad. Ilikuwa katika peak na ilikuwa ni super power. Watu wanatoa watoto wao kutoka Europe, watoto wa wafalme kuja kusoma Baghdad, na lazima ili asome, lazima asome Kiarabu. Kiarabu ndio ilikuwa lugha ya elimu kama ilivyokuwa Kiingereza sasa hivi. Iko katika historia, ndugu zangu vijana. Utawala kama huu ulikuja ukavamiwa na watu wanaitwa washenzi, wanaitwa Wamongoli kama mmesoma katika historia. Mijitu ambaye haijasoma hii chote inaabudu wanyama, lakini walikuwa wako wengi, mashujaa wapanda farasi. Wakaja wakavamia dola ya Kiislamu. Walichinja watu katika mji wa Baghdad mpaka ule mto Euphrates ule ukawa mwekundu. Akaamrisha wanajeshi wake asibakizwe mwanamke yoyote isipokuwa abakwe, awe mzee awe kijana. Wanajeshi wamekaa huko misituni miaka mingapi, yani wakafanya unyama huo, baka wanawake wote. Akabakizwa Khalifa Sultan na familia yake. Halafu akaitwa na huyo kiongozi wa Kimongolo, akawauliza, kwanza mmeficha wapi dhahabu zenu? Usiposema nachinja mtoto wako mmoja mmoja. Yule khalifa ikabidi aonyeshe hazina zake zote. Baada ya kuonyeshwa, watoto wake wakabakwa mbele yake na wake zake, na wote wakachinjwa pale pale. Hii ni historia, ni historia ya down katika umma wa Kiislamu. Baada ya kuwa tuko up, tukaja down, Wamongoli wakachukua dola yote. Unaposoma historia hii na trend hizi, huwezi kukata tamaa. Up inakuja, umeelewana eh? Tutapanda tu, lakini tutapanda wakati gani? Ni wewe kijana kujitambua kwamba niko hapa kwa ajili ya kumake difference, niko hapa kwa ajili ya kumake difference ya hii down tulionayo sasa hivi. Itakuja up, itakuwa inazungumziwa hii ni historia. Na kama ninavyozungumza mimi historia hiyo, watakuja watu watazungumzia historia labda ya Waislamu Tanzania ilikuwa miaka kadhaa ilikuwa hivi. Tunavyoona sasa hivi ni juhudi za watu waliotangulia ambao ndio sisi tunajitambua sasa hivi. Na hatuwezi kutambua mpaka tusomeshane masuala ya dini.